Vitu vinavyolenga kukuumiza vinatengeneza mvuto kupitiliza haraka sana. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinajitoa sana mwanzoni. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinakupa maneno na kutengenezea mazingira ya kuviamini na kupoteza akili yako yote kwenye vile vitu. Vitu vinavyolenga kukuumiza vinakutreat tofauti muda mwingine kwa kukukomoa ili akili yako ifocus kwenye vile vitu. Ulishawahi kujiuliza kwamba wewe kwa nini ndo mhanga mkubwa wa kupata wachumba wasio sahihi? Unachokifanya wewe ni kwa sababu unatanguliza tamaa ya maisha yako. Let's say unataka uchune, let's say unataka pesa, let's say unataka handsome, let's say unataka kitu fulani. Matokeo ya kutanguliza vitu vinavyoonekana, vinavyovutia, ndo matokeo ya kukuficha vitu visivyoonekana ambavyo ni sahihi. Nataka nikuulize, kwenye kuoa usiangalie kitu kinachoonekana kwa macho, angalia kitu kilicho nyuma ya pazia kisichoonekana kwa macho. Tabia haionekani, lakini ndo ya msingi. Hekima haionekani, lakini ndo ya msingi. Mapenzi ya dhati hayaonekani, lakini ndo ya msingi. Kukujali, kukuonea huruma, kuwa mtu mwema kwako ni kitu hakionekani, lakini kitu cha msingi. Wewe unaangalia au amenipa huduma, it's okay, huyu ni sawa. Amenilipia karo, huyu ni sawa. Anahudumia wazazi wangu, safi. Ni handsome. Ana umbo namba 8. Ni maji ya kunde. Hayo unayoangalia ni makapi tu, ila vitu sahihi umeviacha nyuma.